Na kukaribisha tena moja kwa moja katika episodi ya tatu. Tunaendelea tena kusonga mbele zaidi. Mashine ita The Knife. Subscribe hapo kama bado, lakini usisahau kuacha komenti yako hapo, lakini pia ulike kama utakuwa umependa kabisa burudani hii, hakikisha umelike. Twende tena katika episodi ya tatu kwenye picha nzuri inaitwa The Knife. Huwa inachelewa chelewa, lakini itakaa sawa tu, itakuwa inakuja kwa muda. Ni kutokana na formation tu za hapa na pale kupitia mitandao, ila usijali, tutakuwa tunaileta kwa muda husika. Episodi ya tatu hii hapa na ni kali sana. Kumbuka basi watu walikuwa wameshatumwa kwa ajili ya kuweza kumpeleleza Brother Shui, na wanataka kuweza kujua kama kuna mmoja kati ya familia ile alikuwa ameweza kubaki pale. Basi mjomba yule alikuja kugundua kwamba kuna mmoja kati ya watu wa familia ile ambao waliweza kuiua amebaki pale. Hatua anataka kuweza kuichukua ni ipi? Twende katika episodi ya tatu tuweze kujua ni kipi kinafuata. Mimi ni Peter DJs na hapa ni DF Media. Episodi kali hii hapa, igere episodi ya tatu, mashine ni The Knife. Episodi ya tatu hii hapa, picha nzuri ta The Knife, The Knife of Shofen.
拉醋。
Twende tena, tunaanzia hapa nyuma kidogo, tulishapapita hapa. Wakati huo jamaa yako alikuwa akiendelea kupeleleza peleleza ili aweze kujua huyo kijana alikuwa anaitwa nani.
我是天经地义，是这定
Anasema nitakuja baada ya siku 10 ama nusu mwezi, atakuja kuchukua bidhaa zilizoweza kubaki ama siki ambazo alikuwa ananunua.
当然
Basi alileta taarifa kwa Master Dao. Anasema nilienda katika kile kijiji na kweli kuna mtu alikuwa ameweza kubakia. Jamaa ilimuuma sana. Kuna mtu alimwacha. Huyu ndo Master Dao.
人见了没有？
Umemwona? Anasema hapana.
啊，打草惊蛇。
Na mimi nilikuwa naogopa kwa kukuambia kwamba yupo pale.
他现在还在村子里小工呢。
Bado yupo pale kijijini na anafanya kazi katika chumba cha siki. Sasa kwa kuwa mtu huyu amemuona,
怎么办？
sasa tufanyeje?
你确定没搞错吧？
Si una uhakika? Ndio, nina uhakika. Sawa.
这次绝不能再让他跑了。
Muda huu hatutakiwi kufanya makosa tena.
是。
Tuhakikishe tunaweza kumuondoa. Kesho tuende kule. Basi kesho ndo leo. Wakachukua jeshi lao lote kwa ajili ya kuweza kuondoka kwenda katika kijiji kile cha Pangzi na kuweza kuhakikisha wanamaliza kazi yao ambayo imeweza kubaki. Episode ya tatu Mashine the Knife ikiwa inazidi kusonga mbele na Peter DJs kama kawa toka DF Media. Mapema kabisa jeshi likatoka kwa ajili ya kuweza kuingia katika kijiji hicho. Master Mao anataka kuweza kuhakikisha anaweka wote chini. Basi wakaingia katika eneo hili.
毛大人，规矩，人被
Master Mao anasema andaa divai na vyakula kwa ajili ya walinzi na vyakula vya farasi pia, yani nyasi.
韭菜，
Andaeni chakula pamoja na nyasi.
劝的不，你是啥？
Anasema unazungumzia nini?
不卖醋，
Sijasema kwamba sijauza siki vizuri, lakini labda sio kwa hapa kijijini.
不让卖了，
Unamaanisha nini?
意思吗？这叫醋。
Na namaanisha kwamba kuna mtu mmoja ni mtu wa nje. Mtu wa nje.
村的醋定给了。
Siki hajawahi kununuliwa na watu wa nje ya hiki kijiji. Hapana.
哎呀，你看看你喝，
Hebu angalia, umekunywa pombe mpaka umelewa. Sijasema hivyo.
你喝，
Mi sijanywa wala sijalewa.
我把人定金都收下来。
Nimeshapokea pesa tayari. Umepokea pesa, sasa nimeshakuelewa unamaanisha nini.
醋价，
Ina maana unataka kuuza watu katika hiki kijiji.
来呀的人，醋价，
Unachukua watu uje kuwadhuru, si ndio? Ndio maana umechukua pesa kwa mtu wa nje. Si umeona sijalewa? Lete pombe. Wewe umeshalewa, ndio maana unaongea upuuzi huo.
什么才醋价？
Hakuna chochote nimezungumzia kuhusu kuuza watu. Si ulisema kuna mgeni amekuja hapa? Huyo mgeni alitoka wapi?
我管，
Nimekuambia pia.
一个收山货的，
Mtu huyu ni mnunuzi wa bidhaa za milimani. Kwa amekuja kununua bidhaa huku.
咋了？
Tatizo nini? Sasa mzee baada ya kusikia hivyo kwamba kuna mtu alikuja ni mnunuzi wa bidhaa za milimani, akaa amegundua huyo mtu hasa ni yupi. Mbona unakuwa kuwa hivyo?
跟我说，
Nilisikia kutoka hapa kijijini kwamba kuna mnunuzi wa bidhaa za milimani alikuja hapa na aliwauliza watoto kwamba Brother Shui anakaa wapi.
车跟的是有醋的，是不是他？
Huyo ndo alikuwa amenunua hizo siki. Anasema ndio, ni mtu fulani wa nje, sio mtu kutoka eneo letu.
要出
Kuna kitu kibaya kitatokea. Kitu gani? Mbona hebu usiniogopeshe bana.
什么大事？
Jambo gani baya litatokea?
这不是收山货的，
Huyo mnunuzi wa bidhaa za milimani hajaja hapa kununua siki.
是来买醋的。那他干什么呢？
Kwa hiyo anachotaka ni nini?
10天半月就……
Alisema atachukua baada ya siku 10.
你现在几天了？
Na siku ngapi zimepita mpaka sasa?
过了。
Ni siku 10. Una uhakika?
我天天白。
Nahesabugi kila siku zangu kwa vidole vyangu mwenyewe. Namsubiri aje kununua siki.
他是冲水哥来
Hao jamaa wamekuja hapa kwa ajili ya Brother Shui na wanataka kuweza kumuua.
命的，
Sasa tufanyeje sasa?
我当初不愿意，
Mimi sikupokea pesa kwa ajili ya Brother Shui. Niliogopa kusababisha matatizo.
现在有事了，
Lazima kuna kitu kimeshaenda tofauti. Sichokufanya ni kipi? Usinywe pombe bana tena. Hebu acha. Ai.
走，
Aya, nenda mwambie Brother Shui aondoke haraka, asiendelee kukaa hapa kijijini.
让水哥。
Lakini sasa akiondoka atakwenda wapi? Hana pa kwenda. Kijana yule amezaliwa kijijini hapa, hakuna popote anapopajua aweze kuondoka kwenda huko. Jeshi liko hapa. Sasa Master Mao akaweza kuandaa watu kuweza kwenda kule baada ya kuweza kupata maelekezo vizuri kwamba ni wapi alipo Brother Shui. Basi wakachukua jeshi zima na kuweza kuelekea moja kwa moja katika nyumba ile. Wakati ule Brother Shui yuko hapa, mzee anajaribu kumwelekeza ni kipi ambacho kimetokea.
不是不愿意留你，
Anasema sikuhitaji kuweza kukaa na wewe sana kwa sababu moyo wangu sio jiwe.
见死不救的人，
Mimi pia sio mtu wa kuweza kukuondoa hapa, ila ni kwa sababu tu siwezi kukusaidia, na ni kwamba sina uwezo wa kukusaidia, sina nguvu.
如个本事，个力量，让水莲给你准
Mwache Sheliana akuandalie chochote chakula na andae vyakula pia kwa ajili ya farasi.
备，给马加点料，也会备好。
Ujiandae kwa ajili ya kuondoka.
你准备一下，
Jiandae kidogo uondoke mapema.
我不让水哥，
Sintomwacha Brother Shui aondoke. Shuiliang akakataa. Baba, Brother Shui hawezi kuondoka.
不能走，
不管到哪儿，
Haijalishi utaenda wapi.
都想办法。
Tafuta jinsi ya kunitumia ujumbe endapo kama ukishafika.
大叔
Hiyo
一直放，
itanipa faraja.
不能走。
Hawezi kuondoka. Brother Shui hawezi kuondoka. Kaa kimya.
赶紧。
Kimbia ili uokoe maisha yako. Tulishajua ni kwa nini Brother Shui anataka kuuawa na ni kwa nini pia familia yake iliuawa. Yote tulishajua katika episodi ya pili ambayo imeshaweza kupita. Ya tatu ni kwa ajili ya kugundua mambo mengine mengi zaidi. Na wakati ule jeshi lilikuwa linasogea sogea katika maeneo haya. Wakati ule Brother Shui akachukua upanga wake akaufungia mguuni hapo. Upanga ni urithi huo uliokuwa umetoka kwa baba yake. Kipindi kilichoweza kupita kama tulivyoweza kuona katika episodi ya kwanza, aliweza kupatiwa upanga huo na baba yake. Shiliana alikuja Kuweza kumuaga brother Shui ili aweze kuondoka katika maeneo haya ili kujiweka salama. Basi binti alitoa kitu maalum kama kuweza kumpatia baraka zake wakati anaondoka, basi aondoke akiwa salama. Akamkumbusha kwamba usinisahau. Anasema sintokusahau. Basi wakati ule mzee alikuwa anamalizia malizia kuulisha farasi ambaye huyu brother Shui atamtumia kwa ajili ya kuweza kuondoka katika eneo hili. Aondoke akiwa ameshiba kabisa ili amuondoe kijana. Wakati ule jeshi zima la mzee mzima Master Mao linaingia katika maeneo haya. Yes, ni jeshi kubwa balaa. Ni jeshi la kutisha, sio mchezo. Usiku wanaamua kupiga tukio katika maeneo haya.
大叔，
Mjomba, mimi naondoka. Sawa sawa.
对不起，
Samahani sana.
我这段时间
Nimeharibu chakula kingi sana kwa kipindi nilichokuwa hapa.
别说这，
Usiseme hivyo.
你是个好孩子。
Wewe ni mtoto mzuri. Ikabidi atoke kwa ajili ya kumletea kitu.
还有你，
Na wewe pia
别忘了我。
usinisahau.
等我有了好的前程，
Subiri niwe na kazi, nitarudi na farasi wangu na kukubeba na kukupeleka ulimwenguni.
天下。
Ameahidi kwamba atarudi kwa ajili ya mtoto wa kike pindi akishakuwa na kazi nzuri. Kwa sasa hivi bado jamaa hana chochote kwa ajili ya mtoto wa kike. Maisha hana, hata akimchukua atampeleka wapi? Jeshi linaingia maeneo haya. Majambazi, majambazi wameingia kijijini. Majambazi hao. Kimbia. Kimbieni majambazi hao. Majambazi wameingia. Kimbia haraka. Kimbieni jamani. Wanatuua. Msaada. Watu wanakimbia huku na kule baada ya jeshi zima la mzee mzima Master Mao kuingia katika maeneo haya. Ukisimama njiani imekula kwako. Watu ni kukimbia kuweza kunusuru maisha yao. Mzee akarudi.
拿着，
Kamata hivi.
拿着路上花
Hii ni pesa uitumie huko barabarani unapoweza kwenda. Itakusaidia.
的去处。
Natumaini utaweza kupata mahali pazuri. Ghafla wanasikia kelele huko. Kimbia! Kimbia. Binti ikabidi afungue mlango uchungulie. Jeshi linapita. Jeshi la Master Mao. Funga mlango. Balaa hilo. Jeshi linapita hapa kwa ajili ya kuweza kumtafuta brother Shui. Inakuwaje tena katika episodi nyingine? It's the Knife, hii episodi ya 3. Twende katika episodi ya 4 tena, tujue nini kinafuata. Subscribe hapo ili uwe wa kwanza na wa mapema. Mashine ikiweza kutoka tu basi unakuwa active. Twende tena Katika episodi ya 4, The Knife and the Dagger Master.
迎着风少年郎，